Publishers Limited kama unavyofahamu inachapisha magazeti ya Uwazi, Ijumaa, Champion, Risasi, Amani na Ijumaa Weekend ambayo yanasambazwa nchi nzima. Na kwa kupitia magazeti hayo imeandaa bahati nasibu inayojulikana kwa jina la Shinda Nyumba ambayo tunatarajia kuianza rasmi kesho Ijumaa Desemba 11 mwaka 2015. Jinsi ya kushiriki kwenye bahati nasibu hii ambayo inawahusu moja kwa moja wasomaji wetu ni msomaji atatakiwa kununua gazeti mojawapo kati ya hayo tuliyoyataja, na ndani yake atakuta coupon ambayo ina maelezo mafupi ya kumtaka ajaze jina lake, umri, pamoja kujaza namba yake ya simu na mahali anapoishi, na kisha kuipeleka kwa mawakala wetu waliopo sehemu mbalimbali nchini Tanzania. Na kwa wale ambao wako mikoani wanaweza wakatumia njia hizo hizo kwa kupeleka kwa mawakala wetu ambao wako sehemu mbalimbali nchi nzima, au kwa kutuma kwa njia ya posta na kutufikia sisi hapa ofisini. Kwa hiyo katika bahati nasibu hii inatarajiwa kuchukua kipindi cha miezi 6 ambapo tunatarajia kutoa zawadi mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni hiyo nyumba ambayo imejengwa eneo la Salasala, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam. Ni nyumba mpya kabisa ambayo ndani yake vile vile itakuwa na samani, yani furnitures. Ramani ya nyumba hiyo ambayo mpaka sasa hivi imeshakamilika kwa asilimia 95 ni kama inayoonekana hapo.
Global Publishers huwa ina utaratibu wa kurejesha kwa watu kila ambacho wametupa. Wote ni mashahidi ya kwamba tumefika mahali tulipo kwa sababu ya mchango ambao Tanzania wametufanyia. Kwa hiyo kama desturi yetu imekuwa hiyo, kila baada ya muda, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa tunaamua kurejesha kwa watu. Kama ambavyo General Manager amezungumza, tumeshatoa zawadi nyingi, magari na trip mbalimbali za kuwapeleka watu hata Hong Kong kwenda kuangalia jinsi miji ile ilivyo. Lakini yote haya huwa ni kwa sababu moja tu. Global Publishers iko kwenye biashara hii si kwa maana ya kutengeneza fedha. Watu wanaweza wakadhani tu kwenye biashara hii kwa maana ya kutengeneza fedha, lakini tu kwenye biashara hii kwa maana moja tu, kubadilisha maisha ya watu. Tumebadilisha maisha ya watu kadri tunavyoweza, na hii tunalofanya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni moja wapo ya malengo yetu ya kwamba we have to change people's lives. Tunabadilisha maisha ya watu kwa kuzungumza nao, kuwasaidia watoke kwenye umaskini kwenda kwenye mafanikio, kwa semina mbalimbali. Lakini wakati mwingine inabidi tufanye kitu kama hiki, kwamba yuko mtu mahali fulani ninavyozungumza sasa hivi, simjui wala nyinyi hamfahamu, lakini yuko mtu maisha yake yanakwenda kubadilika. Ya kwamba nyumba hii ambayo imejengwa kama alivyosema general manager, hatumjui ni nani, lakini yuko mtu ataimiliki hii nyumba.
Na mimi nimeshangaa sana kwa nini imewaza Salasala. Salasala si baada ya chuo kikuu pale. Ni eneo ambalo bado ni adimu. Mimi na watu huko Mabwepande huko wanagombania ardhi na wameuana mwaka jana zaidi ya watu 7 kwa sababu ya kipande cha mita 20 kwa 20. Mtu amepoteza uhai. Kwa hiyo hata location yenyewe mlioitengeneza, na imani kabisa huyu atakayepata nyumba na kushinda atakuwa ni miongoni mwa watu watakaojisikia fahari pia kukaa karibu na chuo kikuu chetu ambacho ni chuo cha kihistoria. Nilipopata taarifa ya kwamba kuna mashindano ambayo yanamfanya mshindi kumiliki nyumba, moyo wangu ulifarijika sana. Tungeweza kukupa gari, lakini gari thamani yake ni kubwa sana kwa kipindi hiki, kwa sababu moja tu, gari unaongeza gharama ya kuitunza, lakini nyumba unapunguza gharama, alafu nyumba yenyewe inaongezeka thamani kupitia ardhi yake. Kuna kupongeza sana kwa kutengeneza asset endelevu ambayo itamfanya mshindi huyu si tu kubadilisha maisha yake binafsi, lakini watoto wake na wajukuu zake na vitukuu vyake watakuwa sehemu ya kufaidika kupitia zawadi hii. Nunua gazeti kadri iwezekanavyo. Na bahati nzuri magazeti haya, aidha umechoka utasoma tu, aidha una njaa utasoma tu.
Hizo unataka una nguvu utasoma. Yaani una magazeti ambayo yanamfaa kila mtu wakati wote. So kuna habari zingine inabidi ujipange. Yaani unasoma habari za kiuchumi, unaanza kupiga mahesabu hela yenyewe sina, afu mahesabu yao sielewi. Lakini bado magazeti haya yanaeleweka kwa lugha zote, yaani kwa lugha ya kawaida kabisa unapata kuelewa. Lakini si hivyo tu, magazeti yenu pia yanajieleza hata kupitia picha.